Sijakataza ofa. Unachozungumzia wewe ni kuhusu mkataba wangu kumalizika, lakini watu wanatakiwa wajue mimi ni mchezaji. Hakuna mchezaji ambaye anakataa ofa. Ofa zikija unasikiliza. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utaamua ofa gani uende, lakini matamanio yangu bado kucheza nje na asilimia 90 mpaka 100 kucheza nje, ila sijakataza ofa yoyote. Ila ni mchezaji huru mpaka sasa hivi.
Umekuwa ukimappreciate Fiston Mayele. Leo umepata nafasi ya kucheza naye, umeonaje namna ya uchezaji wake?
Ndio. Kwanza namheshimu, anajua nini anafanya. Na yupo Tanzania nafikiri sasa hivi ni misimu miwili au mitatu na ameweza kuwa mchezaji bora, mfungaji bora. Mimi namheshimu. Hata mimi pia kipindi changu niliweza kuwa kama yeye, nilikuwa mchezaji bora, nilikuwa mfungaji bora. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wake ni kitu kizuri kama striker, na ameweza kufanya makubwa Yanga, na Yanga yenyewe pia wameweza kufanya makubwa kama timu na uongozi wao kwa ujumla. Kwa hiyo mimi namheshimu na anajua kwamba Simon mchezaji mzuri na yeye pia ananiheshimu. Kwa hiyo nimefurahi pia kuwa naye, na hata kuna kipindi nishai kucheza naye timu moja tulivyokuwa timu Kiba. This time alishindwa kuwepo kwa sababu ya matatizo yake tu yeye mwenyewe binafsi. Lakini pia tunaenda Morogoro nitakuwa naye, sijui atakuwa timu gani bado sijajua. Lakini pia ni support kubwa sana yeye kuwepo hapa. Unajua mtu kutoka Kongo kuja sehemu kama hii ni jambo kubwa. Kwa hiyo mimi namheshimu na sio mimi tu, hata Watanzania kwa ujumla wanamheshimu na wanaamini uwezo wake.
Msuva, una profile kubwa katika soka la hapa nyumbani, lakini pia una profile kubwa katika soka la kimashindano. Umecheza leo na vijana wadogo ambao pengine wanahitaji kuweza kufikia zile ndoto zako.
Ndio.
Yoyote ambao umewaambia vijana wenzako ambao umecheza nao leo, timu Abdulaziz na timu Feitoto?
Kikubwa wasikate tamaa. Unajua mpira ni safari ndefu, lakini mpira sasa hivi umekuwa biashara kubwa. Kadri siku inavyozidi kwenda mpira unatanuka. Kwa hiyo mimi nafikiri wanatakiwa tu wawe na plani, wanatakiwa wawe na ndoto kwamba wanapotoka nje pia wanaisaidia timu ya taifa. Unajua tukicheza wengi nje inatusaidia pia timu yetu ya taifa kufanya vizuri. Lakini pia sio timu ya taifa tu, hata yeye mwenyewe pia maisha yake na familia yake.
Tunakubaliana na asiyekubali kushindwa si mshindani, tunakubaliana na huo msemo?
Mimi nafikiri kama sisi leo tumefungwa, mimi nakubali tumefungwa. Sasa ukisema tena ukubali, ndio.
Na mimi nataka nikuulize swali. Leo kulikuwa na upinzani wa timu Feitoto na timu Abdulaziz Makame Bui. Wazanzibari wamekuja hapa kuangalia nani anakuwa man of the match kati ya Feitoto na Abdulaziz Makame Bui. Simon Happygod Msuva, tuambie nani alikuwa man of the match siku ya leo kati ya hawa wawili? I say.
Siwezi mimi kwa sababu nilikuwa nacheza, hili swali siwezi kulijibu. Ila ambao walikuwa wanaangalia pale watasuggest nani na watachoose nani ambaye mchezaji bora wa leo. Ila mimi kwa upande wangu nadhani nikasema wachezaji wote tulikuwa wachezaji bora kwenye mechi ya leo, ila lazima apatikane mmoja.
Kiwango cha Faisal pengine kusajiliwa Azam kwa siku ya leo ulichokiona kinakwenda kuongeza kitu ndani ya klabu yake mpya.
Hakuna sehemu ya Faisal. Hakuna sehemu ya Faisal. Faisal ana uwezo mkubwa, bado kijana mdogo na bado yeye mwenyewe anatamani kucheza na kuonesha na kuprove kwamba yeye ni nani. Mimi nafikiri tumuamini na tuzidi kumwombea. Alikuwa na matatizo lakini nashukuru Mungu ameisha matatizo yake na Yanga ni furaha kwa ndugu zetu Faisal na Bui. Tumefurahi tumemaliza salama kiukweli.
Uwanja umefurika, ulitegemea haya kuyaona katika visiwa hivi vya Zanzibar?
I say kwanza, I say sijui nisemaje. Zanzibar wanapenda sana mpira. Yaani hiki kitu ambacho umekionyesha ni kitu kikubwa. Na mimi nafikiri msimu unaokuja tena kiwe mara mbili ya hichi. Nimefurahi sana kwa kweli.
Kabla ya mchezo huu wa kirafiki, mchezo uliopita uliweza kuscore katika timu ya taifa.
Ndio.
Leo pengine ulitamani sana kufunga katika ardhi ya Zanzibar.
Ya, nilitamani sana lakini Mungu ndo anapanga. Kikubwa ni jambo ambalo limetuleta hapa na tumeweza kulifanikisha salama, hicho ndo kikubwa.
Msuva kama vile mnamkosa. Umeitwa timu Kiba mmechapika. Timu Bui mmechapika. Vipi ndugu yangu leo?
Ndo mpira, ndo mpira, ndo mpira, ndo mpira.
Utaelekea tena Morogoro vipi huko? Pengine utaiambia timu yako tukaze jamani, mimi nimeshafungwa mechi mbili za hisani.
Kweli nishafungwa mechi mbili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lazima nijiulize. Naenda timu Kibwana, lakini pia hapo kule tunaenda kusupport wadogo zetu kama tulivyowasupport Bui na mwenzake Faisal. Kwa hiyo kitu wanachokifanya ni kitu kikubwa na mimi nimefurahi kwa kweli.
Imekuwa mechi aina gani? Mapokezi ya mashabiki, wadau wa soka ni wengi hapa visiwani Zanzibar.
Haya imekuwa mechi aina yake na hii ni kwa upande wao ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kama mara ya kwanza wameweza kwa watu wameweza kujaa hivi, nafikiri wakiboresha zaidi ya hivi, na maana kutakuwa kuna vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo vilivyokuwepo leo. Mimi kwa kweli sina la kusema, ila nawapongeza Zanzibar, nawapongeza nyinyi waandishi wa habari, nawapongeza washabiki, nawapongeza na Faisal na mwenzake Bui kwa